Nimefurahi kwa sababu mimi ni makamu mwenyekiti wa wauzaji wanunuzi madini Tanzania TAMIDA, na alivyoniona mimi kafurahi na kaiona nime display bidhaa mbalimbali ambaye ni dhahabu, na yeye hususan aliona dhahabu ambaye ilifanyiwa refining kuanzia gramu 1, 5, 10, 20 mpaka 50 ili Watanzania wadogo wadogo wafaidike. Na alivyoona hivi tu na kafurahi kwamba tunaonesha ongezaji thamani inawezekana hapa Tanzania. Na baada kuna changamoto fulani kutoka kuhusu kodi, tukajadiliana hapa na tukashauriana kwamba tuwe TAMIDA na FEMATA tuandae kikao moja ambaye tuzungumzie changamoto na faida yatapatikana kwenye uchumi wa Tanzania, na faida ya uchumi wa Tanzania hasa tunalenga Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya wawekezaji ili waje Tanzania na wawekeze na Watanzania wafaidike. Na mimi pia fikra yangu ni hivi hivi kwamba Watanzania wakifaidika na rasilimali zetu wenyewe. Ni ya banda hili la STAMICO tumeweka nini banda letu ambayo inaitwa kampuni ya dhahabu Sub Gold Limited na kampuni ya Gem Tanzanite kushirikiana pamoja na bidhaa tunaitengeneza sisi kucombine Tanzanite na dhahabu, Tanzanite na silver. Sasa na hizo bars ndogo ndogo ambaye pure gold sisi tunasema 24 karat, asilimia 99.9. Watanzania wamevutiwa sana na hiyo dhahabu ambaye ishachakatwa, imesafishwa vizuri, imewekwa, imedisplay, na kwenye kila bars tumeweka design picha ya wanyama ambaye wako Tanzania na pamoja na Afrika nzima. Kwa hivyo Watanzania wanafurahi sana kwamba kitu iliongezeka thamani na hapa Tanzania, na wanatamani sana wanunue, lakini bado sisi hatujaanza kuuza mpaka tujue asilimia kubwa kwamba kodi imepunguzwa kiasi gani, ndio baadaye tuuze kwa Watanzania ndani la soko la madini ya Dar es Salaam na Watanzania wafaidike. Kwa jumla, kwa kweli wawekezaji wengi wapo Tanzania na asilimia kubwa kwenye vito vya mawe ni Tanzanite, au ukienda ni Mererani, na ukienda Mahenge ni Spinel, ambaye vitu vya thamani hizo ruby, emerald. Na upande wa vitu vya metal ni zaidi ni dhahabu ambaye wawekezaji wananunua na kusafirisha nje. Sasa faida liko nzuri kusafirisha nje na sasa hawa wanaopeleka nje lazima wanaifanyia kazi, wanatengeneza bidhaa, na kishatengeneza bidhaa, kwa hivyo inamaanisha Tanzania, mali ya Tanzania inapokwenda nje inaongeza thamani, inatengenezwa bidhaa, ni kitu kikubwa sana, ni sifa kwa ajili ya sisi nchi kwamba dhahabu yetu inatengeneza bidhaa bora huku nje. Sasa na mimi natamani hizo bidhaa wanaotengeneza huku nje baadhi hata kama ikiwezekana 10%, asilimia 10 turejeshe Tanzania, ili Watanzania waone kwamba huku nje inapotengenezwa hizo bidhaa na madini yetu ya thamani inakuwaje, inapendeza vipi.